Popo wa Pemba, kivutio cha utalii ndani ya hifadhi ya maumbile ya msitu wa Ngezi Vumawimbi, kisiwani Pemba. Popo wa Pemba hapatikani kwingine kokote isipokuwa kisiwani Pemba. Akitanua mabawa ana upana wa mita 1 na uzito wake ni gramu 500 sawa na nusu kilo. Anatajwa kuwa yupo hatarini kutoweka. Hifadhi ya maumbile ya msitu wa Ngezi Vumawimbi inajivunia popo huyu wa kipekee anayewavutia watalii kutoka kila pembe ya dunia.
Popo wa Pemba huyo anaitwa Pemba Flying Fox, ni moja kati ya mnyama ambaye ni adimu, pia hawapatikani katika sehemu nyingine ya kisiwa hichi. Mnyama huyu popo wa Pemba ana ukubwa wa wingspan yake ni 1 meter na uzito wake ni 0.5 is equal to half kilogram, lakini sasa hivi inaonekana ni moja kati ya wanyama ambao wako katika hatari ya kutoweka, ni endangered species, kwa sababu walio wengi wenyeji wa kisiwa hichi wanawakamata na kuwala. Wanyama hawa ni moja kati ya wanyama ambao ni wasaidizi wakubwa katika uendelevu wa hifadhi, kwa sababu ni wanyama ambao wanasaidia katika usambazaji wa mbegu za miti, kwa sababu wanyama wanatoka katika hifadhi usiku wanaenda kuchuma mitaani, lakini baadaye zile mbegu ambazo wanakuwa wanakula kule wanasambaza katika maeneo ya wananchi ambao wanakaa na kudondosha mbegu zile na kuota miti pia na kuingiza katika hifadhi kusaidia katika uotaji wa miti.
Popo wa Pemba anapatikana ndani ya hifadhi ya maumbile ya msitu wa Ngezi uliopo wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, kaskazini magharibi mwa kisiwa. Msitu huu una ukubwa wa hekta 2900 na umezungukwa na vijiji 10 vilivyopo kwenye shehia 5. Popo wa Pemba ama Pemba Flying Fox ni mnyama anayezaa na kunyonyesha.
Wanyama hawa popo wa Pemba kitaalamu wanaita Pterocarpus voltcowi au Kiingereza wanaitwa Pemba Flying Fox au unaweza sema Kiswahili kwamba anaitwa popo wa Pemba. Wanyama hawa, asili ya kuitwa wanyama hawa ni kwamba hawatagi, ni wanyama ambao wanazaa na wananyonyesha. Kwa mwaka wanaweza kuzaa mara mbili. Na hawa rangi zao zinakuwa kwa begani inakuwa ni weusi ambao umekoza na kifuani kwao inakuwa ni rangi nyekundu. Hawa wanyama mara nyingi inakuwa wanapatikana katika hifadhi peke yake, hawawezi kuishi katika sehemu nyingine za jamii kwa sababu ni wanyama watulivu ambao hawapendi zogo. Na mara nyingi wakati wa mchana unakuta wametulia katika miti yao, na wakati wa usiku kiza kinapoingia wanakuwa wanaruka kwa kutafuta chakula. Na ni wanyama ambao mara nyingi wanatumia matunda peke yake, hawali vyakula vigumu. Wanakuwa wanatumia matunda peke yake mara nyingi, na majani ya miti ya mipapai ndio mara nyingi ambayo wanakuwa wanakula.
Tofauti ya dume na jike ni umbo. Dume wa popo wa Pemba unaweza kumtambua kwa muonekano wa kifua kipana, wakati jike kifua chake cha kawaida. Popo huyu anatajwa kuwa ni mnyama aliye hatarini kutoweka kwa kuwa baadhi ya wakazi wa Pemba miaka ya nyuma walimtumia ama chakula. Serikali imeweka jitihada za kutosha kwa kutoa elimu kwa jamii ya kumlinda popo wa Pemba, kwani ni kivutio cha utalii na ni chanzo cha mapato. Mbali na popo wa Pemba, ndani ya hifadhi ya maumbile ya msitu wa Ngezi pia kuna aina nyingine za wanyama, ndege, wadudu na mimea unaofanya msitu huo kuwa wa kipekee na kuvutia watalii. Mazingira ya ndani ya msitu yenye taswira ya kupendeza humfanya mtalii ajihisi yupo sehemu ya amani, utulivu, huku masikio yakiburudishwa na nyimbo za ndege wa aina mbalimbali ndani ya msitu. Hali ya hewa ya kupendeza na mazingira ya utulivu yanamfanya mtalii atamani kuwepo ndani ya msitu muda wote. Hifadhi ya maumbile ya msitu wa Ngezi Vumawimbi ni msitu wa mvua ya kitropiki kulingana na sifa ulizonazo, ambapo hali ya joto ni nyuzi joto 22 hadi 34.
Hali ya mvua kwa mwaka hufika milimita 1860 na mkandamizo wa hali ya hewa ni asilimia 87. Maeneo ya tropiki kitaalamu yanapatikana kwenye digrii 5 hadi 27 za latitudo. Kisiwa cha Pemba pia kinapatikana katika latitudo hizo na ndiyo maana kinajulikana kuwa ni kisiwa cha tropiki, hali inayosababisha kuwepo kwa uoto wa asili unakosababishwa na mvua. Kiikolojia, hali hiyo inasababisha msitu mnene na kuimarika kwa viumbe hai.
Ni miongoni mwa misitu ambayo tunasema tropical rainforest ama wataalamu wengine wanasema subtropical rainforest. Hii ni kulingana na sifa ambazo ilizonazo kwamba hali joto ni nyuzi joto 22 hadi 34 na hali ya mvua kwa mwaka inafikia milimita 1860 na mkandamizo wa hali ya hewa ni asilimia 87. Maeneo ya tropic ama subtropical area kitaalamu yanapatikana kwenye degrees 5 hadi 27 za latitude. Kwa hiyo na sisi kisiwa cha Pemba tunapatikana kwenye maeneo hayo. Ndio maana kitaalamu tunaita ni eneo la tropical ama subtropical area. Kwenye msitu wetu wa Ngezi tumeugawa katika maeneo makuu matano ya uoto wa asili ama kiikolojia. Eneo kubwa zaidi lina asilimia zaidi ya 60 ni eneo la msitu mnene ambalo limekuwa na miti mingi zaidi mirefu na mikubwa. Na kwa wingi maeneo hayo yanapatikana miti aina ya migulele, mijoho, lakini pia tuna mivule, tuna miwavi, lakini pia kuna mti ambao tunauita msufi mguzi. Ni aina ya mti ambao si maarufu sana duniani. Mara nyingi unapatikana maeneo ya East Africa, kwenye maeneo ya milima, kwa mfano milima ya tao la kaskazini mashariki mwa Afrika, kwa mfano Udzungwa, Usambara na maeneo mengine. Lakini pia tuna eneo ambalo tunaliita eneo la msitu wa Ndaamba. Ni eneo la msitu ambao linapatikana kisiwani Pemba pekee kwa mujibu wa maandiko mengi, ingawaje kuna baadhi ya maandiko yanasema kwamba aina hii ya msitu unapatikana kisiwani Mafia pia. Ni aina ya uoto wa asili ambao unaota katika mchanga ambao tunasema leached sand, ambao umekosa mbolea ya kutosha na una uwezo wa kukua hadi mita 3, na wenyeji wanasema msitu huu ukipata kiangazi cha muda mrefu unaweza ukawaka ama ukaripuka wenyewe. Na pia tuna aina nyingine ya uoto wa asili ambayo tunasema ni msitu wa mawe au msitu wa maweni ama coral reg. Ni aina ya msitu ambao miti yake hukua hadi mita 15 ama 25. Pia ni aina ya msitu ambao una ukosefu wa kina kirefu cha udongo ni kati ya sentimita 75 hadi 100. Chini kuna kitu tunakiita dead coral ama tumbawe lililokufa. Lakini pia tuna aina ya uoto wa asili ambayo tunaita mikoko ama mikandaa kwa jina la Kipemba, na tuna takriban aina 10 ama 11 za miti ya mikoko. Lakini pia tuna aina ya mwisho ya uoto wa asili ambayo tunasema ni maeneo ya maji ama open marsh ama water marsh area, na tuna karibu mabwawa 12 ambayo yanapatikana ndani ya msitu wa Ngezi. Baadhi ya hayo wakati mwingine huwa yanapokea maji ya bahari kulingana na ukubwa wa bamvua.
Utafiti uliofanywa mwaka 2005 ulibaini hifadhi ya maumbile ya msitu wa Ngezi Vumawimbi una aina 355 za mimea ambayo mingine haipatikani popote duniani isipokuwa kisiwani Pemba. Upekee wa mimea hiyo ndani ya msitu huu Unafanya uwe kivutio cha watalii na watafiti wanaopenda kufanya tafiti za kisayansi kuhusu misitu na vilivyomo ndani yake. Vijiji vinavyozunguka hifadhi ya maumbile ya msitu wa Ngezi Vumawimbi ni walinzi wa msitu kwa kuhakikisha rasilimali zilizopo, wakiwemo wanyama na mimea, inatunzwa. Msitu huu unajivunia kuwa na fukwe nzuri na safi ya bahari yenye urefu wa kilomita 5, ambapo watalii wakimaliza kufanya utalii wa msitu hupumzika katika fukwe hiyo maarufu ya Vumawimbi.